Bana, noma sana, noma sana, noma sana, kimenuka mbaya. DJ Aisher all the way from Germany. So you already know what time it is, ladies and gentlemen. I go by the name Stewart George, niko na Lady Mufasa pamoja na Juju Doffa.
Oi!
Princess.
Bana, Chili's in the house.
Chop, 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 chop.
DJ Big Daddy. Welcome in Tanzania. It's your first time in Tanzania?
Thank you. No.
No?
This is the third time.
Third time.
Wow. Yeah.
First nilikuwa nataka nijue kwanza we ni mzaliwa wa wapi yani? Umezaliwa wapi Aisher?
Nimezaliwa Kenya.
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 Pande gani?
Migori.
Migori.
Yeah.
Kenya tukajikuta vipi sasa tuko Germany?
Nilienda Germany kimasomo. Ndio.
Okay. Sawa sawa. Kwa taarifa fupi ambayo niko nayo, pia we ni nesi nini na umesomea hiyo career au vipi eh?
Sio.
Unawezaje kubalance hivi vitu kati ya unesi pamoja na udj at the same time pia, kwa sababu you working at night, ndio?
Sure.
Inawezekana vipi?
Ni kibarua kikubwa, kigumu lakini najitahidi. So the advantage that I have is that I normally have my timetable, So naweza jipanga.
For real. So Mufasa, DJ Aisher is in the house, yo.
Wow.
I hope you got something to say,
Yeah.
Oh, I have many questions for Aisher.
huh?
I have so many questions for Aisher.
Yeah, for real, for real.
First of all, Aisher, welcome to Tanzania. For the third time, I welcome you as a part of a global team.
Oh, thank you so much. Thank you. Thank
Secondly, I read about you. I had to go through about you.
you. Okay.
And I read about you. And on your Instagram page, I saw you snapping with Burna. That's a chance most of us are waiting for right now.
Yeah.
Okay.
I won't lie to you. How was it working with Burna?
Yeah.
And what should we expect from Burna?
Kwa kweli Burna Boy, he's a big artist and the guy is
Very.
For real, for real.
really good on stage. I hosted him, when was that? 25th of October this year in Berlin. And for real, he's a great performer. That's what I can say. So for the people who will be attending his show, just get ready to be entertained. The guy is a
Yeah, so telling us what should
Sure.
good, good performer.
He is, yeah.
Yeah, but unfortunately, I won't be attending his show because I'm having my homecoming party on the same day at
Yeah.
Oh.
Club Maisha on Friday.
Club Maisha, yeah.
Oh, yeah.
Yeah, so I won't be attending Burna Boy's show.
Oh. Oh, okay.
I thought kwamba ungekuwa ni DJ wake, unajua zile.
One of the DJs.
Hapana, yule jamaa to me nini, because he performs live with the band, so he doesn't need a DJ while performing. Yeah, he performs live with the band.
So kwenye picha ambayo uliposti na Burna Boy kuna mtu mmoja hivi ni shabiki I hope, alidondoka pale chini akasema anahisi kwamba Burna Boy atakuwa kuna vitu anatumia, au sio? Kuna kitu ameficha mkononi. Wewe umekaa naye, ni kitu gani ambacho anatumia kabla hajapanda kwenye stage?
Hiyo ni siri yake. Nisije nikafungwa, I say. Nisije nikajipata pabaya.
Lakini you really like the energy, by the way, eh? Of Burna Boy.
Come up again?
You like the energy of Burna Boy on the stage.
Definitely, definitely. The guy is good. The guy is really great. Just like Diamond also. I hosted Diamond a month before Burna Boy.
Yeah.
Well, that was in September, 7th September, and the two of them are really great.
Yeah. Out here.
These two are really great artists. I've hosted so many African artists, but these two tops it.
For real.
Yeah, Burna Boy, Diamond, and Sauti Sol from Kenya.
So.
These three really good performers.
That's
All right.
DJ Aisher, by the way, kwanza hongera sana kufika na huko ambapo ulipo, sio unafanya kazi na nini fresh tunaona. Lakini hivi utofauti wako na ma DJ wengine ni nini hasa?
Mi najitahidi kuwa yani kimimi. I'm not trying to imitate anyone. I'm just trying to be better than I was today or I was to yesterday. So yeah, that's what I can say. I'm a go-getter and I keep on practicing. I don't say that nimefika or I'm the best, but I keep on practicing because in this field of music, you learn a lot day by day.
Oh yeah. Kuna wasanii wengi sana wa nani labda wa Kenya au sio na Tanzania na nani labda kama Rwanda. Huwa wanasema kuna ugumu sana sana kwa Ulaya kufika kule. Au sio bana, soko lao limekuwa ni gumu sana kupenya kule. Hivi wa sababu waga ni nini? Ni lugha au?
Si lugha, ila kwa sasa kwa kweli imekuwa tatizo sana kupata visa kuja tu Ujerumani. It's really hard. Sijui tatizo ni nini, lakini imekuwa kibarua kigumu hata kwa wale wasanii ambao wanajulikana kama hawajai safiri, lakini kama wamewahi toka nje, let's say wameenda Amerikani ama sehemu zingine, inakuwa angalau rahisi kupata visa, lakini kwa yule ambaye anatoka kwa mara ya kwanza inakuwa tatizo.
It's really hard to get a visa to come and perform there.
Yeah. Juju Dafa.
Okay, thank you, thank you, thank you. Kwanza welcome, and you look so beautiful, natural beauty.
Thank you.
Yani hapo lazima unajua, it's really good telling a person.
Hayo mambo tulioacha mmalize nyie. Tungesema sisi ungeambiwa oh, Stewart umeoa.
No. Usimsifie mtu mpaka pale ambapo like a person is no longer in this world. No, I really don't do that. I always appreciate people when they are like, you look so beautiful, so
Yeah. For real, yeah.
Thank you so much.
natural.
Thank you.
Okay, tukirudi kule kule, you have backed up a lot of artists, kina Sauti Sol, kina Kenzo and sort of things like that, wengi sana.
Thank you.
Lakini najua katika kazi zako unapitia changamoto nyingi mno as a woman.
As a female DJ, yeah.
Yeah, as a female DJ, lakini at the same time as a woman, alafu vile vile umeweza kutoka na tuzo tatu within 2019. That's a very big step forward. Could you please just tell the world what challenges you always face as a DJ ukiwa pale yani, au even before coming on stage?
The main challenges that I normally face, or yeah, it's whereby, sorry, but men, they're like they're doubting. Can you really play? Can you really pull this crowd? Can you really hold the crowd?
Yeah.
And the moment I start playing, they're like, are you sure you're the one playing and you're not playing a remixed playlist?
Are those positive doubt or what?
You know? Yeah, so they're like, no, no, no.
Haina noma. Uligusia tu pale mwanzo kwamba umekuja Bongo Tanzania, kuna pre-party and all that, au sio, ya homecoming na vitu kama hivyo, lakini I hope itakuwa ni time yako poa ya wewe kuweza kueleza tu kwamba nini ambacho kimekuleta Tanzania, na tutapita na Kenya kidogo ama imekaa vipi?
Kweli. Actually, I'm back home, let's say back home in East Africa, because I'm having my East African tour
Yeah.
Yeah.
ambapo ilianza kule Kenya.
Oh, ulianzia Kenya kumbe.
Niliingilia Kenya, nikakaa kama wiki moja, alafu ndo nikaja huku.
Ah.
So hii wiki yote niko Bongo nafanya ma interviews hapa na pale, alafu the main show for the sake of the fans because they're really asking for this, and nikaonelea vizuri kweli nije niwaburudishe sehemu, as in at Maisha Club, I mean. So yeah, that's the reason I'm here.
So for real. So apart from you promoting yourself, ni kitu gani kingine ambacho kimekusababisha ukafanya hii tour pia?
Kwa kweli tour yangu ina theme which says women empowerment. Najaribu sana kuempower wanawake ama wasichana, manake naona Africa ladies or women that are really being sidelined, they've really been mistreated, and there's a lot of things which are being, how do you say it? Yeah, there's so many privileges that are not being granted to female or women. So I'm just here to advocate.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.